Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Al-Adabu Unwanu Saada. Adabu ni anwani ya furaha, na tunafika katika ukurasa wa 18 kwenye kitabu chetu hicho ambacho ni cha Sheikh Saleh Sindi, Allah amhifadhi. Tunafika katika nukta inayosema qutufun min al-adabi. Qutufun min al-adabi. Neno qutufun ni jamu, ni wingi wa neno qitafun. Qutufun ni wingi wa neno qitafun. Qitafun maana yake tunda, tunda. Kwa ukisema qutufu bimaana matunda, qutufu hadania, yani matunda yaliyokuwa karibu, yaliyosogea. Kwa hiyo qutufu min al-adab, yani bimaana shekhe anataka kuonesha baadhi ya mifano ya adabu. Shekhe anataka kuonesha baadhi ya mifano ya adabu ambazo mwanadamu inafaa kupambika kwazo. Ndio maana shekhe akasema idha kana alkhuluqu an-nabilu wal-adabu sami bihadhihi almanzilati almunifa, ikiwa akhlaqi nzuri, adabu za hali ya juu zikiwa katika cheo hiki cha hali ya juu. Kalimatul munifa bimaana arrafi'a, almunifa, almunifatu, arrafi'atu, alaliya, assamia, yote vina maana moja. Almunifa, arrafi'a, alaliya, assamia vina maana moja, bimaana kitu ambacho kilichokuwa juu, kilichoinuka. Kwa hiyo ikiwa kwamba al-akhlaqu nabil, tabia nzuri, akhlaqi nzuri, wal adabu sami, na adabu za hali ya juu zitakuwa ziko na nafasi iliyoinuliwa, fayahsunu tadhkiru bijumlatin min aladabi alkhasa, kwa hiyo inapendeza kukumbusha ujumla, mkusanyiko wa adabu, baadhi ya adabu. Yaani tunazungumzia adabu khasa. Adabu zinazungukia katika nukta gani? Fil muasharati, katika kuishi mazingira, maisha, kuishi na wenzako. Wal mujalasa, kukaa na mwenzako. Kuna adabu za kimaisha, kuna adabu za wakati utakapokuwa kwenye kikao na mwenzako. Wal muhadatha, kadhalika kuna adabu wakati wa mazungumzo. Wal iyada, na kadhalika kuna adabu za matembezi unapokwenda kutembelea mwenzako. Wa ahamu al-adabi al-amma, na pia tutazungumzia adabu za ujumla en general zilizokuwa za muhimu zaidi. Yaani tunazungumzia adabu khasa bimaana za vitu fulani fulani, na pia tutazungumzia adabu zenye ziko kwa ujumla, lakini hizi adabu muntakhabatun min kalami ahli ilmi, zimechaguliwa, yani tumezitoa kunako akwali za wana wa ilmu. Tahfizan liladibi, tahfizan inatoka kwenye fi'lu hafaza yuhafizu tahfiza, hafaza, hafaza yuhafizu tahfiza. Hafaza maana yake shajjaa, ameshajiisha, alimpatia mtu motisha. Hatha, amemuhimiza mtu. Raghaba, amempendekezea mtu. Hizi zote ziko na maana ya neno hafaza. Hafaza, shajjaa, hatha, raghaba, bimaana tahfizan liladibi, kwa ajili ya kumpatia nguvu mwenye adabu, ile mwenye kuaidikia watu, ambaye anayewafunza watu kuwa na adabu. Atakaposoma hizi adabu ambazo tunazizungumzia, Itampelekea kuwa na motisha, kuwa na tashjii ya namna ya kuwaedikia watu, ya kuwaadabisha watu. Kadhalika tanbihan lillabibi, hivyo hivyo ni uzinduzi kwa mwenye akili. Allabibu ya alaqil, hivyo hivyo ni uzinduzi kwa mtu mwenye akili. Bimaana shekhe anataka kutuonyesha baadhi ya nukta za muhimu ambazo kuna haja watu wazizingatie vyema. Ndipo shekhe anaanza nukta ya kwanza aliposema adabul muasharati wal mujalasati wal muhadathati wal iyada, adabu za kuishi na wenzako, adabu za wakati unapokaa kwenye kikao, adabu za kwenye mazungumzo unapokuwa unazungumza na mwenzako, adabu za matembezeni. Min tilkum aladab, miongoni mwa hizo adabu ambazo tunataka kuzungumzia, anaanza kwanza kusema haya: liyu'arrifa jalisaka wa muasharaka annaka ala an tasma'a ahrasa minka ala an taqul, au liya'rifa jalisuka wa muashiruka annaka ala an tasma'a ahrasa minka ala an taqul. Mjulishe mwenzako au mwenzako ambaye mnaikaa naye, jalisuka ambaye mnaikaa naye kwenye kikao kimoja, wa muashiruka au ambaye mnaishi naye, mjulishe au hakikisha amekusoma emo tabia gani, ajue kwamba vile wewe kusikiliza ni bora zaidi na unapupia sana kusikiliza kuliko wewe kuongea. Hii ni moja katika adabu. Unapokuwa uko na watu, usiwe mtu wa kusema sema, isionekane wewe ndio unajua kila kitu. Kuwa mkimya, sikiliza sana, kuwa mwingi wa kusikia kuliko kuwa mwingi wa kusema. Katika adabu, mtu aliyeleleka anakuwa qalilul kalam, anakuwa ni mtu ambaye anaongea mara kidogo sana. Kwa hiyo shekhe anatuonyesha kwamba vile rafiki yako ambaye mko naye pamoja, mtu ambaye mnaishi naye pamoja, mjuze hata kwenye matendo, ajue kwamba vile huyu fulani hapendagi kuongea ongea. Kuwa mwingi wa kusikia, lakini kuwa mchache wa kuongea. Yaani kuna mtu anaongea mpaka anajulikana, fulani amekuja hapa atatusemesha hadi tukimbie. Kwa nini? Kuwa mchache wa maneno. Adabu ya pili ambayo shekhe anatufundisha, inabidi watu tujipambe nayo, tusome vitu na tuviweke kwenye matendo. Wala yakun min khuluqika, wala yakun min khuluqika an tabdaa haditha thumma taqta'uhu au thumma taqta'uhu. Shekhe anatuambia isiwi katika tabia zako unaanza maongezi au unaanza kusema maneno thumma taqta'uhu, kisha unakatikiza maneno. Kuna mtu anaanza kuzungumza, anaanza kusema, anafika anakatikizia maneno njiani. Mtu anaona vipi, mbona ukumalizia venye uko unaongea? Nimebadilisha fikra, nimeachana navyo. La, ukianza maneno yamalize, umeshaanza. Ukianza maneno yamalize. Sheikh anasema isiwi katika tabia zako ni mtu wa kuanzisha maongezi alafu unayakatikiza. Kaannahu bada laka anna maslahata sukuti muqaddamatun au muqaddamatun ala maslahati alkalami, kana kwamba vile umedhihirikiwa. Bada yabdu bimaana dhahara yadhharu, bada bimaana dhahara, bada yabdu dhahara yadhharu, kana kwamba vile imekudhihirikia kwamba maslahi ya kukaa kimya ni bora kuliko maslahi ya kuzungumza. Umeanzisha maneno, uko na mtu, umeshaanza kusema, umeanza kusema, kisha baadaye ukaona la, kukaa kimya ni bora kwangu mimi. Umeshaanza afu ukakatikiza maongezi tu, ukakatikiza maneno, unamwambia mtu naachana navyo, siendelei tena kusema. Kwa nini?
Kukaa kimya ndo bora kwangu. Tena kuna mtu namsikiaga anakuambia hivyo hivyo, kukaa zangu kimya ndo bora, maana nikisema hapa tutafika mbali, nikisema hapa nitasema acha nijikalie kimya. Shekhe anakwambia fahalla kana dhalika qabla an taqul, hivi kwa nini hiyo fikra ukuifikiria kabla ya maongezi? Ndio maana mtu yoyote kabla ya kuongea, aliyelelewa, aliyeadabika, aliyepikwa kwenye akhlaqi akawiva vizuri, huwa hazungumzi kwa kukurupuka, bali anatafakari, hiki ninachotaka kukisema kina faida ipi, kina madhara yapi? Anatulia. Shekhe akasema adabu nyingine ambayo inabidi mtu ajipambe kwayo, wa idha sami'ta min jalisika ra'yan sadida a'jabaka, utakaposikia kutoka kwa mkazi mwenzako, kwa yule mnayekaa naye, ra'yan sadida, ukaisikia rai iliyokuwa nzuri, sadidan jayidan haqqan, ukaisikia rai iliyokuwa nzuri, ajabaka, ile rai ajabaka ikakufurahisha, ukapendezeshwa na ile fikra ya rafiki yako, wewe cha kufanya ni kitu gani? Fala tatahaddath bihi ba'du fil majalisi tazayyunan bihi kaannahu min banati afkarik. Subhanallah. Bimaana ulikuwa na mtu mwenzako akaongea, alipoongea ukapenda ile fikra, na hili kosa pasenti 90 ya miongoni mwetu tunaangukaga kwenye hili kosa. Hii ni ukosefu wa adabu. Mtu aliyeleleka, mtu aliyepikika, ulisikia mwenzako anazungumza ukapenda ile kauli aliyoizungumza, jamaa aliongea maneno mazuri kweli. Fala tatahaddath bihi ba'du fil majalis, utakapoachana na huyo rafiki yako, wewe ukaenda fasi nyingine sasa kwenye kikao umekaa na warafiki zako uko unazungumza, fala tatahaddath bihi, ile fikra yenye umeisikia kwa rafiki yako usiizungumzi kwenye hicho kikao chako wewe ambacho rafiki yako hayumo. Fala tatahaddath bihi ba'du, usizungumzi baada ya kutoka kwa rafiki yako, fil majalis, kwenye kikao. Kwa mfumo upi? Tazayunan bihi, ukaizungumza tazayunan bihi, unataka na wewe upate zile sifa. Rafiki yako ndo ameizungumza, alikwambia ile kauli, kisha unaichukua ile kauli unaizungumza kwenye kikao na wewe mbele za watu. Haumsemi mwenye nayo, unaonesha kwamba vile kaannahu min banati afkarik, kana kwamba hii rai imetoka kwenye fikra zako wewe, ni katika majengo ya fikra zako wewe, au ni katika kizazi cha fikra zako, ni fikra zenye umeanzisha wewe. La, usionyeshe kwamba ni fikra yako kwa kutaka sifa, kwa kutaka mapete, kwa kutaka upambike. La, Sheikh anasema nini? Bal unsubuhu ila sahibihi, inasibishe kwa mwenye nayo. Sema wana fulani kanambia kauli nzuri sana, mtaje mwenye kauli, hakuna aibu. Mtaje mwenye kauli, hakuna aibu. Fahadha minal murua, hii ni katika tabia njema. Kalimatul murua, neno murua kwenye lugha nyingine tunasema utu, tabia njema ya mtu. Tupige mifano ili ipate kueleweka. Alafu sasa, balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu atajihukumu ye mwenyewe. Sisi tunapiga tu mifano, hatuhukumu mtu, lakini kila mtu atajipiga mifano ye mwenyewe. Je, niko katika watu wa tabia njema au niko katika watu wa tabia mbovu? Tunapiga mfano kwenye hii nukta. Mimi naandika stati yangu mathalan, naandika maneno kwenye stati, maneno labda nimeabuni mimi mwenyewe, yale maneno yakawa ni mazuri, wewe ukaiona ile stati yangu ukafurahishwa na yale maneno yangu, ukapiga screen, ukapiga picha yale maneno, kisha na wewe ukaenda kuyaposti yale maneno kwenye stati yako. Ulipoyaposti ukakata jina langu, ukaweka tu yale maneno, Kila mtu kwenye stati yako akiyaona yale maneno anajua kwamba ni maneno yako. Unasikia anakwambia umeongea kweli, umeongea pointi, Allah akubariki kwa hayo maneno yako uliongea. Na wewe unakaa unasema amin, amin, nashukuru, nashukuru. Ya akhi, sio maneno yako, kuna nafasi umeyatoa. Hii tunaita sariqatul kalam, wizi wa maneno. Na huyu ni ukosefu wa adabu. Aliyeleleka, aliyepikika, umetoa maneno kwenye stati ya mtu, weka vile vile na jina lake. Maneno umeyatoa kwa mtu fulani ukayaandika mstati yako, andika nimenukuu kutoka kwa fulani. Huyu ndio anaonyesha kwamba vile wewe umeleleka, wewe ni mwenye adabu. Umesikiliza kwenye YouTube mawaidha ya shekhe fulani, ukamsikia maneno mazuri anayazungumza, wakati naona kuja kuyazungumza mbele za watu, sema nimemsikia shekhe fulani anasema hivi na hivi na hivi. Ila unakuja tu unafanya kwamba ni maneno yako. Hadha laisa min almurua, hili si katika adabu, bali ni katika ukosefu wa akhlaqi njema. Huyo ni mfano nimepiga. Kwa hiyo kila kauli nasibisha kwa mwenye nayo, kila kauli nasibisha kwa mwenye nayo. Hiyo ndiyo adabu. Kama unajijua kwa mkosefu wa adabu, kuwa mwizi wa maneno kisha usianasibishe kwa mwenye nayo. Ni mifano tu nimepiga. Tunaendelea. Shekhe anaendelea kutupatia mifano ya akhlaq, adabu. Anatuambia hivi: la tukhallitanna aljadda, aljiddu laysa aljadda, la tukhallitanna aljidda bilhazli wala alhazla biljiddi. Waislamu, haya ambayo tuko tunayasoma, tujitahidi kila mtu ajichunguze katika maisha yake. Je, ambayo tunayasoma yako sambamba na mimi ninayoyafanya? Kama hayako sambamba, ungaliki na muda wa kubadilika, ungaliki na muda wa kubadilika. Jibadilishe ya, jibadilishe. Anasema Sheikh, la tukhallitanna aljidda bilhazli wala alhazla biljiddi, hapana kuchanga uhakika kwa utani wala utani kwa uhakika. Kalimatul jiddi bimaana userie, bimaana unapozungumza kitu kwa userie, kwa umakini, kwa uhakika, usichangi na utani. Na unapofanya na wala usichukue utani ukauchanga na userie, ukachanga na uhakika wa jambo. Kwa nini Sheikh anasema hivyo? Kuna wakati mtu unazoea mitani sana mpaka unakuja kuongea kitu cha userie, uko unaongea kitu cha userie unaingiza hemo utani, mtu anakwambia acha ulofa, kuwa serious kwanza bwana. Unaona? Bimaana ulieleleka, wakati mtu aliyeleleka kwa adabu njema anapotaka kuongea kitu cha uhakika haingizi hemo utani, anakuwa serious, anaongea kitu na umakinifu kabisa. Wakati wa utani upo, wakati usiokuwa wa utani upo. Hivyo ndivyo inabidi mwanadamu uwepo. Fa innaka in fa'alta dhalik ja'alta aljidda sakhifan walhazla mutakaddira. Ikiwa utafanya hivyo, kitu cha usiria ukakizungumza na nafasi yake na utani ukaupatia na nafasi yake, ukifanya hivyo ja'alta aljidda sakhifan, basi utakuwa umejalia ule uhakika, ule umakinifu, ule usirie ule utakuwa umeujalia kuwa wazi, kila mtu atakuwa makini. Huyu mbona yuko serious bwana? Kila mtu anakuwa makini kwanza. Kama hata kukuogopa, watu wanakuogopa kwanza, wanakusikiliza kwa makini, waone uko unaongea kitu gani. Ako ukiongea utani utani, kitu cha usiria unakiingiza kwenye utani, unasikiaga mtu anakwambia ah, pomba tu ndo anaongea ule jamaa, hakuna lizima linatokaga mkinywa chake. Unashusha heshima yako, unashusha thamani yako. Ndio maana ukifanya hivyo, wakati wa usiria ukawa serious, wakati wa utani ukatania. Ukifanya kitendo kama hicho, ja'alta aljidda sakhifan, utakuwa umejalia uhakika, umakinifu, usirie kuwa ni kitu ambacho kipo wazi. Kalimatu sakhifun maanahu balighun sadidun bayinun. Sakhifun, balighun, sadidun, bayinun. Napenda kuleta hii mifradati ili tuwe na mifradati mingi.
Tuongeze baadhi ya kalimati katika lugha yetu ya Kiarabu, ala tujalie tujue Kiarabu kwa ufasaha. Kwa hiyo ja'alta aljidda sakhifan, ja'alta aljidda balighan, ja'alta aljidda sadida, bimaana usiria unakuwa umeufanya kuwa ni wa uhakika. Kila mtu anaona kabisa hii ni pointi ameongea. Ah, ule jamaa ndio kisi yuko anakuwa anatania. Hapana, aliongea yuko serious. Nadhani hata katika maongezi yetu tunasemaga hivyo. Na aliongea na uhakika kabisa, aliongea na umakinifu, ile sio utani. Walhazla mutakaddira, kisha utani unakuwa umeufanya kuwa mutakaddir. Ish maana mutakaddir? Mutakaddir maanau mulawath, hauna valera, unakuwa umeuchafua. Mutakaddir ni dhiddu sarihin, ni kinyume cha wazi. Sarih ni kitu chenye kiko wazi. Ukishakuwa mutakaddir, bimaana unakuwa umejalia kwamba utani ni kitu ambacho kichafu, ni kitu kisichokuwa na valera. Au kadhalika mutakaddir ni dhiddu munaqa au munqa, ni kitu ambacho kinakuwa kinyume na kusafika, bimaana ni kichafu. Bimaana mutakaddir ni kitu kichafu. Wala hazlu mutakaddira, utani unakuwa umeujalia kwamba ni kitu kisichofaa, unakuwa umekitupilia pembeni. Na hii ndiyo hali ambayo tunaishi nayo. Ukijifanya wewe ni mtu wa mitani tu kila wakati, itafikia wakati unataka kushika sheria, watu wanaona kwamba ni utani uko unafanya. Hivyo ndivyo inavyokwenda, watu wanakuwa tena hawapatii thamani yale unayosema. Shekha akaendelea kusema, Allah mrehemu, iyyaka an taqula li sahibika. Subhanallah, tuwe makini sana. Iyyaka an taqula li sahibika innahu jahilun wa innaka antal alimu, kwamba kuwa mbali sana na kumwambia rafiki yako, yani jichunge hii kauli sikutoke mkinywa chako. Uko unaongea na rafiki yako unamwambia wewe ni mjinga, mimi nakushinda ya elimu, unamuonyesha kwamba vile wewe ni msomi zaidi yake. Hii kauli haifai. Kuna wakati mtu uko unazungumza na mtu kitu masala, unasikia mtu anakutizama anakuambia la, ujinga umekutawala kweli. Acha kumshusha, acha kujionyesha kwamba vile wewe ndo msomi umemaliza kila kitu. Hii dunia sisi wote ni wajinga. Kuna mahala ambapo pale penye elimu yako inaishia, kuna mengi hauyajui, bado unahitaji kusoma. Kwa hiyo kupitia elimu yako usimdharau mwenzako, kupitia elimu yako usione mwenzako kama hafai, kupitia elimu yako usitaki kushusha thamani za watu. La, la taqul li sahibika innahu jahil au innaka jahilun, usimwambie ndugu yako au rafiki yako kwamba wewe ni mjinga, haujasoma. Tafuta uslubu mwingine ambao utakaotumia kuliko uslubu wa kumshusha thamani na kumdharau mpaka anakuwa hata hataki kufuata darsa lako, hataki kukusikiliza. Kwa nini? Kwa sababu maneno yanayotoka ndani ya kinywa chako ni maneno ya kumdharau, maneno ya kumshusha heshima. Unaona mtoto anakwambia eti we fulani ni mjinga, aende akasome. Hata kama unataka kumlingania, ni vigumu kusema afuate maneno yako. Tunafahamu kwamba vile ujinga sio tusi, aljahalu sio tusi, lianna aljahala dhiddu alilmi, kwa sababu ujinga ni kinyume cha ilmu. Lakini katika ada yetu sisi mathalan Burundi, ukimwambia mtu ni mjinga, yeye hatochukulia kwamba ni dhiddu ilmi. Kwetu sisi ujinga ni tusi. Mimi nikikwambia wewe uko mjinga, hili ni tusi katika ada yetu sisi ya Burundi, ni tusi. Tuwe makini na tukumbuke kwamba vile ada zinatumika. Tuwe makini katika hilo neno. Shekhe anasema hivi, hadhari min an taqa'a fi hadha tasrihan au talmiha, chukua tahadhari usianguke kwenye haya makosa tuko tunayasema. Sawa, uyaanguke tasrihan, wazi wazi kabisa, au talmiha, au kayaanguka hemo kwa ishara. Kuna mtu anamdharau mwenzake, hamdharau wazi, lakini anamdharau kwa ishara. Unasikia mtu anakuambia la, yani fulani amenidharau wazi wazi kabisa, kila mtu ameona kwamba amenidharau. Bwana ametamka maneno ya kukudharau.
Anamitamka kabisa, amesema mbele za watu, mimi baba mzima niko na mke na watoto, ananiita mjinga mbele za watu. Tumemaliza mimi na yeye, hatutorudiaga tena kupatana mimi na yeye. Tizama neno lako kumwambia tu mwenzako mjinga, tizama penye linawafikisha, linafikia kukata udugu. Na katika adabu ni watu kuunganisha udugu. Au talmiha au kiishara, mtu anakwambia kitu cha thamani, kitu chenye kusikika, unamtizama tu, yani kana kwamba vile hafai, yani kama vile nilikuwa naongea utumbo mtupu, anaongea vitu visivyowezekana. Usifanye hivyo ishara. Hata pia katika maongezi yetu sisi katika SMS, mtu anakuandikia message kwenye WhatsApp, anakupa fikra zake, anakuambia mambo, unachukua tu unasoma SMS zake, unamaliza kusoma unaziacha hivyo hivyo, wala hata hauzijibu. Hii ni dharau, sio adabu, sio katika akhlaqi njema. Soma message za mtu, mjibie. Kama hauna haja ya kumjibia, basi chelewa kuzifungua SMS zake. Tupambike na akhlaq, tupambike na adabu. Anasema Sheikh, wa fil hadithi, ikaja kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema bihasabi mri'in minasharri an yahqira akhahu almuslim, inamtosheleza bihasabi au yakfi, inamtosheleza mwanadamu kuingia katika madhambi kwa ajili ya kumdharau ndugu yake Muislamu. Kwa ajili ya kumdharau ndugu yako Muislamu inakupelekea kuingia katika madhambi. Kwa hiyo tuwe makini sana ndugu zangu Waislamu na akhlaq. Hadithi amepokea Imam Muslim kama jinsi alivyosema Shekhe kwenye kitabu chake, na pia hii hadithi inapatikana hata kwenye kitabu Arbaun an-Nawawi, bihasabi mri'in min ash-sharri yahqira akhahu al-muslim, kuendelea al-muslim akhu al-muslim, Muislam ni ndugu wa Muislamu mwenzake, la yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala haachi kumnusuru, wa haluma jara, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hiyo wewe mwanadamu ukimdharau ndugu yako Muislamu kwa wazi wazi au kwa ishara, elewa kwamba unaingia katika kupata madhambi. Elewa kwamba unaingia katika kupata madhambi. Ndio maana Sheikh anatuambia qalatil hukama, wana wa hikma wanasema minal akhlaqi sayyi'a, miongoni mwa tabia chafu, miongoni mwa tabia mbovu, mughalabatu rajuli fi kalamihi, ni kushindana na mtu kwenye maneno yake. Yani subhanallah, Allah tujalie akhlaqi zilizokuwa salama. Maana tukichunguza yenye tuko tunasoma, wengi tunaanguka katika haya matatizo. Pana haja tubadilike, tujikosoe. Sheikh anasema wana wa hikma wanasema miongoni mwa tabia mbovu, miongoni mwa tabia chafu, kujua kwamba mtu hakuleleka. Mughalabatu rajuli fi kalamihi, ni kushindana na mtu katika maneno yake. Tumika katika kikao, mimi niko nazungumza na wewe unazungumza, yani tunaingiziana maneno ndani ndani. Huu ni ukosefu wa adabu. Shekhe yuko anatoa darsa msikitini, mwingine amekaa pembeni yuko anazungumza na mwenzake mle mle ndani ya msikiti, ukosefu wa adabu. Mwalimu yuko anazungumza na wewe umekaa uko unazungumza pembeni na rafiki yako, au uko zako unazungumza kwenye simu. Huu ni ukosefu wa adabu. Rafiki yako labda anakupatia fikra zake, yuko anasema na wewe unaingiza maneno, wewe unasema sio vya ukweli, kadha wa kadha. Huyu ni ukosefu wa adabu. Mughalabatu rajuli fi kalamihi, kushindana na mtu katika mazungumzo yake. Wali'tiradu fihi liqat'i hadithihi, na kupambana naye kumkatikiza maneno. Alafu sasa tuko na kauli ambayo unasikia mtu anakuambia hivi, sijakukata kauli, sijakukata kauli, nisikilize kwanza mara moja, utafikiri unaendelea. Acha ukosefu wa adabu, muache azungumze, amalize, afike kwenye kituo, na wewe zungumza yako. Kama unaona utasahau cho unataka kuzungumza, chukua kalamu, andika. Kama ni nukta amezungumza, iandike ili uikumbuke. Ama kumwambia eti sijakukata kauli, haujamkata kauli na tayari umeshaikatikiza. Sijakukata kauli, utafikiri unaendelea, samahani, lakini wewe ni ukosefu wa adabu. Mwingine naye anakuja anakuambia msalie mtume kwanza, msalie mtume kwanza, msalie mtume. Huu ni uzushi akhi.
Mwache mtu azungumze amalize, kisha nawe zungumza pointi zako. Hivi ndivyo Mtume alivyokuwa. Hapana kukatikizana katika maneno, haifai kabisa kufanya kitendo kama hicho. Naam. Allahu musta'an. Naam, tutakuwa hatuna budi ya kusimamia hapa kwa kuwa muda naona unatukimbia, muda unatuacha. Allah atuafikishe kwenye kheri. Tunamwomba Allah ajalie haya tunayoyasoma tuyaweke katika matendo yetu. Allah ajalie tupambike na akhlaqi zilizokuwa njema. Tunamwomba Allah atujalie tupambike na akhlaqi zilizokuwa njema. Tunamwomba Allah tuweke mbali na akhlaqi zilizokuwa mbaya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.